Moja kati ya vitu ambavyo tumekuwa tukivisisitiza kwa muda mrefu sana au nimekuwa nikivisisitiza kwa muda mrefu ni swala la mtu kuweza kuangalia biashara yake au kuiongoza biashara yake kama vile ni mtoto ambaye anamlea kusudi aweze kufika sehemu fulani ambayo anaona kwamba itakuwa inafaa katika maisha yake. Watu wengi sana wamekuwa kwamba wakizifanya biashara zao ni kama kitu cha ziada, lakini wanasahau kwamba kumbe biashara ni kitu ambacho unataka kukilea kama jinsi unavyomlea mtoto, kwamba kuna hatua ya kutambaa katika biashara, kuna hatua ya kuweza kusimama katika biashara unaokanguka, na kuna hatua ambayo unasema kwamba unaweza sasa kuendelea kutembea. Kwa hiyo ndio maana napenda kusema kwamba biashara ni kama mtoto. Kama unavyomlea mtoto na kama unavyozidi kumpa moyo mtoto anavyokuwa mdogo mpaka anavyokuja kuanza kutembea, ndivyo hata biashara yako jinsi unavyotaka kuilea. Sasa kuna watu wengi sana ambao wanafanya makosa mengi sana katika biashara yao, kiasi kwamba unakuta wanashindwa kuweza kuona faida katika zile biashara wanazozifanya. Na muda mwingine unakuta kwamba biashara mtu ameanzisha hata mwaka mmoja hujafika, ile biashara imekufa, kwa sababu unakuta kuna vitu ambavyo vitambua, kuna makosa ambayo anayafanya na hataki kujifunza katika yale makosa mapema kusudi biashara yake izidi kusonga mbele. Jukumu langu katika siku ya leo ni kuweza kujulisha makosa gani ambayo watu wengi sana wanaweza kuyafanya, na wewe uyatilie maanani, ujue kama ni makosa bado unaendelea kuyafanya, uyarekebishe mapema kusudi kile kitu ambacho umekianzisha kizidi kusonga mbele na kiweze kufikisha katika yale malengo ambayo umeweza kujiwekea katika maisha yako. Kosa la kwanza ambalo watu wengi sana wanafanya wanapoanzisha biashara ni kosa la kutaka kuwa mabosi mapema sana katika zile biashara ambazo wanazianzisha. Na maanisha nini katika point hii? Ni kwamba unakuta mtu ameanzisha biashara, kwa sababu ameanzisha biashara basi unakuta anaajiri mtu badala ya mwenyewe kusimama katika ile biashara, kuisoma biashara yake vizuri, kujua upepo wa biashara yake ukoje, kujua ni mapungufu gani yaliyo katika biashara yake pale alipoianzisha, au ni vitu gani ambavyo anataka kuvirekebisha katika biashara ambayo umeianzisha. Sasa mtu mwingine anapoanzisha biashara anajiondoa katika biashara yake, anamwachia mtu mwingine, kiasi kwamba unakuta kwamba mtu anayemwajiri anaijua biashara yake vizuri na inafika muda kwamba anamuingiza hasara, lakini yeye hawezi kujua kwamba biashara yake inamuingiza hasara. Na muda mwingine namkuta kwamba inabidi atoe hela nje tofauti na kipato ambacho alipata katika biashara yake kusudi aweze kujaza yale magepo ambayo yanapatikana katika biashara yake. Muda mwingine unakuta kwamba mwisho wa siku anapokuja kupiga mahesabu haoni hasara, haoni faida. Na ndio maana unakuta watu wengine wanaingia kati na kuweza kuchukua hela zao za ziada kuweza kuziingiza katika biashara kusudi tu kuondoa ile aibu kwamba biashara yako inaenda kufa. Na hii sio suluhisho, kwa sababu unakuta kwamba wewe kutoka mwanzo ulifanya kosa la kutoka katika biashara yako, kutoka katika biashara yako mwanzoni kuijengea msingi na kuweza kuweka katika msingi ambao hata kama wewe utakuwepo unajua maendeleo yako ya biashara na unajua ni kwamba biashara yako inaendeleaje, au ni mapungufu gani ambayo yanakuwepo katika biashara yako, au ni muda gani ya biashara ambayo inakuhitaji zaidi kusudi uweze kusonga mbele vizuri zaidi. Kitu cha pili ambacho unakuta watu wengi sana wanakosea pale wanapoanzisha biashara ni kuendekeza starehe katika kipato ambacho wanakipata katika biashara ambazo wanazianzisha. Na unakuta ni kwamba mwanzo wa biashara unavyoanzisha, hela ambayo unaipata ni hela ambayo unatakiwa uitumie katika kujenga msingi mzuri wa biashara ambayo unaianzisha. Sasa wengi unaposhindwa kuelewa swala kama hili, biashara ambayo umeanzisha unaiweka katika wakati mgumu kiasi kwamba hata akiba ambayo umejiwekea unashindwa kuitumia kuweza kujenga misuli mizuri ya biashara. Ni mwisho wa siku unakuta kwamba ikitokea tahadhari au ikitokea tatizo lolote katika biashara yako kiasi kwamba inahitaji uweze kutoa hela nje kidogo katika biashara yako, unakuta kwamba hauna, kwa sababu unakuta kiwango kikubwa sana cha pesa katika biashara ambayo unaifanya unaingiza katika kufanya starehe na kuacha kujenga biashara yako katika misingi mizuri, kiasi kwamba hata kwamba ikitokea changamoto yoyote unaweza kuitatua kwa mapema zaidi. Tatu na cha mwisho ambacho unakuta watu wengi sana huwa wanakosea pale wanapoanzisha biashara ni unakuta watu wengi wanatafuta ukamilifu kusudi ile biashara yao waweze kuifanya. Ni kwamba mtu anataka anapoanza biashara awe na kila kitu ambacho anakihitaji katika biashara yao. Na unakuta kwamba kitu kama hichi kinafanya watu wengi sana wasiweze kufanya biashara ambazo unakuta kwamba zingekuja kubadilisha maisha yao. Mtu unaanzisha biashara fulani, unataka niwe na kila jambo ambalo nalihitaji, kitu ambacho kitakufanya kwamba ukose kuwa na ile hulka kuweza kufanya biashara yako vizuri, kwa sababu unakuta unatafuta kamilifu katika sehemu ambayo unatakiwa uanze kwa hatua ndogo. Biashara nyingi sana hazihitaji uweze kuanza kwa haraka sana. Kama unatafuta ukamilifu katika biashara, ina maana wewe unajua katika hatari ya kuweza kupoteza biashara uliokuwa nayo. Ni lazima ukubali kwamba uanze na hatua moja katika biashara yako, uanze kwa udogo uliokuwa nao, lakini ile udogo wewe katika taswira kwamba mwisho wa siku nataka biashara yangu iweze kunikuza katika sehemu fulani. Na ndio maana nasisitiza kwamba kama unataka kuanza biashara ni lazima ukubali kuanza kwa kiwango, kwa nafasi uliokuwa nayo, kwa kiwango cha pesa ulichokuwa nacho. Using'ang'anie sana kwamba uanze ukiwa na kila kitu. Hii itakufanya kwamba usianze biashara Na muda mwingine hata kama ukianza biashara unaona kwamba umepungukiwa kitu fulani, hautaweza kuendelea nayo kwa sababu unakuta unatafuta ukamilifu katika biashara ambayo umeanzisha au unataka kuianzisha. Kwa leo nakusihi kwamba katika vitu hivi vitatu ambavyo nimeweza kushirikisha uweze kujiangalia kwamba ni kosa gani ambalo unalifanya. Je, wewe unatafuta kuwa bosi mapema katika biashara yako? Unatafuta ukamilifu? Je, na matumizi yako ya pesa kwa hiyo katika kile kipato ambacho unaipata katika biashara yako? Alafu jitafakari na uangalie kwamba lipi ambalo unaweza nikalirekebisha mapema katika kitu ambacho nimekianzisha, kusudi biashara uliokuwa nayo isije kufa mapema na usiweze kutimiza zile ndoto ulizokuwa nazo kupitia biashara yako. Hivi ni vichache tu ambavyo nimeweza kuelekeza, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo nimeweza kuviandika katika kitabu hichi cha Mwongozo katika Mafanikio. Na ni kitabu ambacho kimeelezea mambo mengi sana kuhusu biashara na ujasiriamali, kimeelezea vitu vingi sana kuhusu mahusiano, na imani kama utaweza kupata kitabu hichi kitaweza kukufungua zaidi kuweza kujua ni vitu gani ambavyo unataka kuvizingatia katika biashara yako uliokuwa nayo, na ni vitu gani ambavyo unataka kuvizingatia uweze kukuza biashara yako kwenda katika viwango vingine ambavyo unaona vinakufaa katika biashara yako. Mimi naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.